Pia wananchi hao baada ya kula chakula wali kwa maharage, walikunywa pia kinywaji aina ya mtobe au togwa, ambavyo vyote vilidhaniwa kwamba vilikuwa na sumu. Baada ya tukio hili kutokea, wananchi watoto kwa watu wazima, ambapo watoto walikuwa ni 79 na watu wazima 67, wote walianza kuishiwa na nguvu, kisha kuanza kutapika na wengine kuanza kuharisha. Kwa hiyo taarifa hizi zilifika kituo cha polisi, ambapo kwa hatua ya kwanza timu ya afya ilikwenda kijijini Kigadye na kutoa huduma ya kwanza, lakini pia walikwenda kutibiwa au kupata huduma ya kwanza kwenye hospitali ya kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Walipata huduma hiyo, lakini kwa vile baadhi yao wapatao 34 wakiwa ni watoto 31, watu wazima watatu, afya zao kutoimarika, waliweza kuhamishiwa katika hospitali.